Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Leo nina ujumbe wenye kichwa kinachosema roho ya ubunifu. Roho ya ubunifu. The spirit of creativity. The spirit of creativity. Tunaposema roho ya ubunifu, kuna wengine hata ubunifu wenyewe, neno hilo ubunifu pia ni gumu kulitafsiri. Kwa hiyo nitaanzia hapo. Kwanza tunaposema ubunifu, ubunifu ni nini? Ubunifu ni hali ya kubomoa ukuta wa akili na mawazo juu yako na vitu unavyovijua na ulivyovizoea, ili uweze kuona vitu katika njia ya utofauti. Ziko tafsiri mbili, hiyo ni ya kwanza. Ubunifu ni hali ya kubomoa ukuta wa akili na mawazo yako juu ya vitu unavyovijua, juu ya vitu ulivyovizoea, ili uweze kuona vitu katika njia nyingine, katika njia mpya, katika njia ya utofauti. Ubunifu ni kama kufanya kitu nje ya fence, kuona kitu kiliyoko nje ya fence. Akili yako ina vitu ambavyo inavijua, kuna vitu ambavyo umevizoea kuvifanya. Sasa tunaposema ubunifu, maana yake ni kwamba ni ile hali au ni ule uwezo wa kuweza kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo umevizoea. Ubunifu ni ile hali ya kufanya vitu zaidi ya vitu ambavyo unavijua. Ubunifu ni hali ya kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukivifanya au umekuwa ukivizoea siku zote za maisha yako. Huo ni ubunifu. Unafanya kitu ambacho kiko nje, unabomoa ukuta wa akili yako na kupanua mpaka kwamba akili yako ione zaidi ya pale ilipokuwa inaona, fahamu zako zione zaidi ya pale zilipokuwa zinaona, uwezo wako wa kufanya kazi ufanye kazi zaidi ya pale ulipokuwa unafanya. Na hiyo inaanzia kwenye kubomoa kuta za akili. Kwa hiyo kinachofanyika huko nje mara nyingi ni matokeo ya kile ambacho kimeanza kutokea ndani ya mawazo yetu, ndani ya mioyo yetu, mwishoni kinakuja kudhihirika hata nje. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya ubunifu, ubunifu ni uwezo wa kuona kile ambacho kila mtu ameona na kufikiri kitu ambacho hakuna mtu mwingine ameweza kufikiria. Ubunifu ni uwezo wa kuona kile ambacho kila mtu anaona, lakini sasa ni uwezo wa kufikiri kitu ambacho wengine hawakuweza kufikiri. Wote mnaweza mkawa mmeona kitu kimoja, lakini kinacholeta tofauti ya huyu wa kawaida na huyu mbunifu, ubunifu maana yake ni kwamba umechukua kile kitu cha kawaida ambacho wote mmekiona kwamba tu ni cha kawaida, wewe ukaongeza fikra zako, ukaongeza mawazo, ukapanua ufikiri wako, ukapanua level ya ufikiri wako kuweza kuona kitu ambacho ni wewe tu umekiona na hamna mwingine aliyekiona. Ndio tunasema huyu amekuwa mbunifu. Zamani, miaka ya nyuma, nilikuwa nafanya kazi na huduma moja ya kimataifa, na mimi nilikuwa nafanya kazi kama mratibu wa katika hiyo huduma hapa Tanzania, na ilikuwa ni huduma ya kimataifa ambayo ilikuwa inafanya kazi katika nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika, huko Ulaya na kadhalika. Sasa tulikuwa na training fulani ambayo tulikuwa tunafanya, tuna train wachungaji, na tukimesha maliza kutrain wachungaji, wale wachungaji wanaporudi majumbani kwao wanatakiwa na wao wakatrain viongozi wao kule wanakokwenda. Sasa sisi viongozi wakuu tulikuwa tunakusanya zile ripoti za wachungaji. Kwa mfano hapa Tanzania mikoa yote ambao walikuwa wanafanya zile training, ambayo ilikuwa inafanya kazi katika nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika huko Ulaya na kadhalika.
Ripoti zao walikuwa wanatakiwa nitumie mimi, afu mimi nilikuwa nazituma Nairobi makao makuu, afu Nairobi wanazichukua pia makao makuu ya kanda, alafu wanazituma makao makuu kabisa ambayo ilikuwa ni Marekani.
Sasa tulikuwa na training fulani ambayo tulikuwa tunafanya, tuna train wachungaji.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ripoti ziko kwenye wachungaji, wale wachungaji wanaporudi majumbani wanatakiwa na wao wakatrain viongozi wao kule wanakokwenda.
Na tumesha ripoti ziko kwenye karatasi. Kila mchungaji tunampa, anaenda anajaza, alafu akimaliza sasa sisi viongozi wakuu tulikuwa tunakusanya.
Akishafanya training anakuja anazileta ofisini, tunazichukua tunaziingiza kwenye faili, alafu mwisho wa mwezi nazicompile ripoti zote za wote waliofanya ile program, alafu nazituma Nairobi, Nairobi kule wanazituma kule. Lakini ilikuwa ni kazi. Kwa mfano ikifika wakati wa kutembelea kama Arusha, kwenda kuchukua Arusha, unakuta mwingine yuko kule, mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Siku moja nikafikiria nikasema, hivi kwa mfano kama hizi wakati huo ndo simu zimeingia ingia muda si mrefu, karibu watu wengi walikuwa wameshaanza kupata simu. Nikasema kwa mfano nikichukua hii karatasi kama ilivyo, nikachukua zile particulars ambazo ziko kwenye hii form, badala ya hawa watu kuzileta ofisini wao wenyewe kwa miguu, wengine wanasema hawana nauli, wengine wanasema kazi zimewashika, wengine wanasema huduma zimewashika kule kanisani, hawawezi kuleta zile form. Nikasema hivi nikizichukua hizi particulars za kwenye form nikazitengenezea mfumo wa kwenye message, nikawaambia hawa wachungaji badala ya kuzituma kuzileta ofisini, mwe mnanitumia tu text, unaanza jina lako kamili, wewe uliyefundisha, ulifundisha watu wangapi, unanipa list ya watu wachache, viongozi wachache waliokuwepo katika ile program na namba zao za simu, nipe idadi ya watu waliofundisha, nipe nini. Yani nikachukua zile zote nikaziweka katika mfumo wa text. Alafu nikawaambia badala ya we kuja, kila form nitumie text moja ya form. Kwa hiyo nikaanza kuona mwitikio mkubwa tofauti na zamani, maanake watu walikuwa hawana haja ya kusafiri tena. Nikaanza kupata ripoti nyingi tofauti na ilivyokuwa zamani. Wale viongozi wangu kule Nairobi wakasema, wewe MITIMINGI, mbona sasa hivi ripoti zako zimekuwa nyingi kuliko zamani, unafanya nini? Nikaanza kuwaelezea, wakaanza kuwaambia na wengine. Siku moja tukawa na kikao cha mkutano mkuu. Kwa hiyo tulifanyia pale Nairobi na wale wote waliotoka na Ghana, Nigeria, kule Canada, Uingereza, wapi, nchi zote tulikuwa pale. Na tulipoanza kutoa zile ripoti, kila mtu akawa anatoa changamoto, umbali, watu wanashindwa kuleta, sijui na nini nini. Mmoja katika wale viongozi akasema, kuna kiongozi mmoja hapa tumekuwa tukipata ripoti zake, na nilipojaribu kumuuliza amesema amekuwa akitumia njia rahisi, ameanzisha njia ya kutuma watu kuripoti fomu zao kwa njia ya text badala ya fomu. Hebu tumlete hapa mbele atueleze alianzaje, alipataje pataje hilo wazo. How did you come up with this idea for people to report on the text, cell phone, badala ya kutuma message kwa karatasi? Tuelezee ulipataje hiyo idea na imefanyaje kazi. Kwa hiyo mbele ya big mass, viongozi wakuu wa nchi zote ambazo zilikuwa ziko katika hiyo organization, wa Marekani, wa Canada, wa Uingereza, wa Afrika hapa nchi karibu zote, nikapata nafasi ya kuanza kuelezea. Nikapewa 30 minutes nifafanue, nielekeze, nielezee uzoefu wangu, changamoto zake, benefit zake na nini na nini. Niliposimama pale kuelezea, kila mtu alisema wow, huyu bwana kweli mbunifu. Na yule kiongozi akasema kuanzia leo sasa hivi marufuku kuripoti kwa njia ya karatasi tena, tutaanza kuripoti kwa njia ya text message. Kwa hiyo mimi ndio mwanzilishi wa ile strategy ya kuwafanya watu waripoti kwa njia hii. Na mpaka leo huo ni ubunifu. We need to have the spirit of creativity.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.